Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Kumeripotiwa ongezeko la mimba za mapema katika kambi ya walioathirika na mafuriko eneo la Ongenya, kaunti ya Kisumu. Inaarifiwa kuwa idadi hiyo imesababishwa na ukosefu wa sodo miongoni mwa wasichana wa umri wa chini ya miaka 18 kwenye kambi hiyo. Hali hiyo imeyalazimu baadhi ya mashirika ya kijamii kufika eneo hilo na kugawanya taulo za hedhi kwa wasichana hao sambamba na kupeana mafunzo kuhusu hedhi, huku yakiitaka serikali kuingilia kati na kuwapa msaada watoto hao ambao wengi wamekatiza masomo yao kutokana na mimba za mapema. Usimamizi wa serikali katika eneo hilo umepongeza hatua hiyo, ukisema jamii inahitaji kushirikiana ili kutatua changamoto hiyo.
These dignitary pads, lack of them, has caused teenage pregnancy in this area. And we were blessed today to get a session like this as they were capacity built, at the same time empowered with skills on how to cope with the situation.
Absenteeism from schools, because really when they don't have pads, they cannot go to school. Of course, their clothes are going to be stained and the stigma that comes with that. So it really has a lot of impact in the education.
Nadhani kuna watu wengi wenye wamefeli wasichana. Unapata ya kwamba resources yenye tuko nazo kama serikali ziko limited, na so hawafanyi kitu yenye wanafaa kufanyia au watoto so that wakue that wako shule.
Naibu kinara wa chama cha DCP Cleophas Malala amepewa makataa ya saa 72.